QJ ni nini? Mchungaji, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao unipatia, lakini pia QJ, tuambie kidogo, watu wangependa kufuatilia mitandaoni pia wapate huduma zako, lakini pia wangependa kushirikiana na wewe kuna namna moja ama nyingine kumsaidia ndugu yetu pia hapa. Unaweza ukazungumza na wanafamilia ya Rick Media hapo, watakusikia na wanakutazama saa hii.
Asante sana Ricky. Kwanza mimi kwangu nachukulia hii kama fursa. Ninyi ni moja kati ya online media ambazo ni bora na mnafanya vitu kwa ubora, na kupongeza, hongera kwa kazi nzuri. Lakini pia niseme tu na mtu mmoja, sitaki kuongea sana. Mimi ninaamini kwenye wokovu, ni mchungaji wa makanisa ya watu waliookoka, lakini mimi sio mdini wala sio mdhehebu wala sio wale wachungaji wanaokimbiza watu. Mimi ni rafiki. Yaani kwa hiyo kama kuna mtu anatafuta mtu ambaye atakuwa rafiki, atakuwa msaada kwa uwazi na bila kumuumiza, lakini amsaidie atoke mahali. Mimi nafikiri anatufaa sana sisi huyo mtu. Inawezekana hata interview haikuwa kwa ajili ya QJ, ilikuwa kwa ajili ya kaka au dada mmoja ambaye anautaka msaada wa Mungu. Kwa hiyo niseme tu tunapatikana mitandaoni kwa mfano YouTube kuna video zaidi ya 1800 za mafundisho. Inapatikana kwa majina ya Pastor Dickson Kabigumila. Kwa hiyo anaweza karudi nyuma akasikiliza hiyo jina vizuri. Lakini Facebook ni Dickson Cornel Kabigumila na ina blue tick. Instagram ni @PastorKabigumila na ina blue tick. Kwa hiyo utapata mambo mengi, na mimi niko open pia kwamba hata ukinitafuta siwezi nikagomea kupokea simu yako au nisikujibu, hasa WhatsApp kwa 0655 46 66 75. Nitakupokea vizuri, nitakujibu. Kama muda unanitosha nitakupigia au nitakwambia nipigie. Kama hakuna nitawasiliana huko huko, lakini nitahakikisha ninatatua changamoto yako. Na mimi kwa unyenyekevu wote nakukaribisha. Kanisa letu inaitwa ABC Global. ABC ni Assembly of Believers Church, yaani ni kusanyiko la waamini wa Kristo Yesu. Tunaamini kwenye mambo kama manne makubwa. Jambo la kwanza, tunaamini kwenye kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu, kufa na kufufuka kwa Yesu na faida zake zote zilizoko nyuma ya hilo tukio. Mbili, tunaamini kwenye vipawa na karama ambazo watu wamebeba, lakini pia mbali ya kwamba una vipawa na karama na ndio vitakavyokufanikisha kama alivyokuwa QJ, lazima ujifunze pia mambo ambayo yatakuwa ni msingi wa kuvibeba vipawa. Kipawa kinaweza kukuleta mbele za watu, lakini tabia itakufanya uendelee kubaki mbele za watu, au tabia itakufukuzisha mbele za watu. Kwa hiyo sisi tunawatrain watu kuviishi vipawa vyao, iwe biashara, iwe siasa, uongozi, huduma zenyewe kama hizi za kitumishi kama mtu anayo na whatever. Tunahakikisha mtu ana fulfill full potential. Sisi tuna watu wengi, hata wachezaji wa mpira wa miguu ambao wanacheza ligi kuu ambao tunawamenta na kuwasaidia ya. Kwa nini? Kwa sababu kipawa unapewa bure na Mungu, lakini uadilifu, tabia na mambo mengi kama hayo yanajengwa kwa kufundishwa na kwa kuelekezwa ili uone umuhimu wa hicho kitu. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache mimi nikushukuru, lakini pia nimshukuru mtazamaji wa Rick Media kwa kufuatilia interview hii mpaka hapa mwisho.
Sawa, nashukuru sana. Bana, mimi naitwa Ricky na nilikuwa na ndugu zangu hapa tumezungumza nao. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejikomboa kinafsi, kiakili na vitu vingine pia. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.